Shit. Hivi Sopa, unanifanya mimi sina akili timamu au sio? We juzi umeniambia nije leo. Leo hapa nakuta kufuli. Bwana mimi nataka kodi yangu bwana.
Father House nisikilize. Father House nisikilize. Nipo kwenye kikao na mawaziri, nitakupigia Father House.
Eh? Kakata. Kikao waziri. Hivi unanifanya mimi sina akili timamu eh? Subiri.
Oya, Ntipe. Wai mwanangu nifungulie chapo. Faster kashaondoka babu mwenyewe, ngoja nifungulie mwanangu chapo chapo. Faster tuwahi kwenye ile issue babu chapo basi.
Nishafika, acha haraka haraka sasa. Na kwa sikufungulia.
Wewe mwenyewe uko wapi babu? Wewe mwenyewe
Wewe bwege, wewe naomba kodi yangu. Oya wewe.
Mimi bro nimekuelewa. Sikiza blaza. Hapo tu bro tulikuwa naelewa tu. Hizi hoja ni Januari blaza. Kwani unajua kama ni Januari blaza? Wewe elewa hii Januari.
Wewe mpumbavu nini wewe? Oya wewe. Oya wewe. Hivi mpumbavu unanifanya mimi sina akili timamu eh? Yaani unaniambia mimi sijui upo kwenye kikao na mawaziri. Kwa hiyo bwege humo ndani humo ndo ulikuwa kwenye kikao na mawaziri.
Blaza hujanielewa, nimekwambiaje nipo ni kikao cha video call na mawaziri. Mbona sio muelewa blaza? Nyumba yenyewe ya ulisi rafiki yangu unakuwa na mind unaongea kina nini na nini namna gani vipi? Unadai shilingi ngapi? 300,000 na 300,000 unadai 300,000. Hela zako nitakuchukua bro, hebu mwambie wewe.
Huyu mama yake kavunja vikoba. Kwa hapa nimekuja kumfungulia tu ndo kachukue pesa.
Mama mwenyewe kanipigia mimi simu, mwanangu hela ipo njoo chukua milioni 2. Shilingi ngapi nalipa hapa blaza? 300,000 ni hela. Wewe vipi tukachukua hela bwana? Nakuletea hela yako bwana.
Oya wewe.
Twende.
You seriously? Milioni 2?
Serious kianda cha eboebo hicho Uturuki.
Angalia, wewe unasikiliza kuna wapi? Serious maana kweli unasikiliza kuna wapi? Bro, usijisahau bro, wewe maskini kama mimi tu bwana, una lolote. Baba kwa amekupa nafasi ya maisha na unaona leo ndio umetoboa. Nakuletea hela yako 300,000, sawa?
Ah!
Subiri hela yako nakuletea.
Oya, unaita dharau? Leo siku ya leo isiishe leo unanipa kodi yangu wewe mpumbavu wewe.
Nakuletea 300,000 yako bwana.
Eh bwana, wewe utaniona mbaya mimi usiponipa hela yangu wewe mpumbavu wewe. Oya wewe. Oya wewe. Nitakufanya kitu kibaya mimi usiponipa kodi yangu wewe. Leo siku isiishe leo. Mpumbavu mkubwa, utanijua kama mimi doko au nani?
Sasa vi, unajua nini? Pale mimi napokaa nakaa tu mwenyewe niko single. Sio umeelewa? Sasa kwani tukachukua hoteli? Eh? Twende home tukalale pale, kesho asubuhi zetu hapa fresh.
Sopa hadi asubuhi.
Sasa kwa sababu gani? Sasa unaogopa kitu gani mpaka asubuhi? Wewe naye.
Biashara zangu namwachia nani?
Hii ya mama ntilie sasa biashara gani sasa hii?
Hiyo hiyo ya mantilie. Ah, sopa.
Hiyo unafeli. Kwani kwa mama ntilie unapewa shilingi ngapi? Hebu niambie ukishauza pale faida yako inakuwa ni shilingi ngapi kwa siku?
Hamna.
Ehe.
Hamna kabisa. 10,000.
10,000 ndio umekosa. Sasa sikiliza, mimi nataka ukose na upate, nakupa faida na mtaji wake nakupa 20,000. Sema kitu kingine.
Basi ongeza. Ongeza. Ongeza.
Nataka shilingi ngapi?
Hata 30,000.
Sasa sikiliza, mimi 30,000 nakupa, lakini mimi naomba mapenzi yetu yawe ya muendelezo. Sawa? Yaani tunakuwa na mtu ambaye tunalipo na mwanamke lakini kwa ajili ya muendelezo. Sio umeelewa vizuri eh?
Sawa.
Moja, alafu mbili, hiyo ndio kitu muhimu sana, maana nimekuta kwa pembeni tukubaliane. Kwa kwanza nakuita pembeni tukae tuongee, tujadiliane, tukubaliane kabla tujafanya chochote. Pale home naomba wakati wa kwenda naomba twende tunyate hivi.
Tunyate?
Eh, kidogo. Tunanyata tu kidogo kwa sababu gani? Unajua kuna vitu nataka nikwambie, unajua wewe muelewa, sawa? Pale mimi kuna msiba ulitokea. Sasa ule msiba ule mimi kwa bahati mbaya sikushiriki, nimwambia kwamba nimesafiri. Na mimi nikitokea kwenye msiba kama unavyojua, jina langu lilikuwa baya. 200,000, 300,000, 400,000, 500,000. Ndio kiwango changu cha pesa. Sasa nikajiuliza 300,000 mimi sana mpaje mtu Januari hii haiwezekani. Sio umeelewa? Eh, kwa hiyo tunyate pale tukizama tu ndani pale fresh. Utawala wa kwetu. Au sio?
Sawa, haina shida.
Nakukubali. Damu yangu hiyo.
Nafika sasa hivi. Faza eh. Faza house.
Mpumbavu mkubwa wewe. Yaani wenzako wanasemaga hivi, ukilijua la nyuma, wenzako tunalijua la mbele. Nikakukomesha. Wewe hapo si unamwekaga Mwajuma? Mimi nimekukomesha, nimekuwekea Athumani. Nge.
Lakini Faza,
Sitaki lolote kukusikiliza. Nyoko, akupe nani funguo? Oya wewe. Oya wewe. Ulijiona wewe mjanja mjanja sana ukanidanganya danganya mpumbavu wewe, nikaongezea kufuli hapo. Nipe kodi yangu.
Sasa Faza, sikiliza basi kwanza. Nimekwambia unajua ile kampuni ilivyo yenyewe ile kampuni sawa? Ina matofali, ina misumari, umeelewa? Kuna mabati. Yale yameagizwa kutoka China na India. Yote vinakuja. Yaani ni biashara kubwa tutakuja kuifanya. Lakini kwanza fungua kwanza mgeni aingie ndani tukae kiume tuzungumze kuhusu biashara kaka.
Oya wewe, mgeni kitu gani wewe?
Wanaume
Acha kuniletea mambo ya kipumbavu.
Tukae wanaume.
Nige kodi yangu kwanza, alafu ndo masuala mgeni kuingia ndani ndo inawezekana. Wewe si unaniambia unaenda kuchukua langu kwa mama yako, sijui vikoba vimevunjwa, sijui nini. Nipe langu. Sasa nisikilize.
Sasa Faza, kwanza mgeni aingie ndani, alafu tukae kama wanaume tuongee pembeni Faza.
Sawa. Huyu ataingia ndani bila wasi.
Sio wanaume
Sawa, tukubaliane.
Eh.
Ukanifuatie pesa yangu sasa hivi, alafu huyu bibia huyu utakuja kumkuta kwangu, na maana unamwacha bondi.
Eh?
Eh. Twenzetu.
Sasa.
Hapo sifungui.
Faza.
Nyoko.
Kwa hiyo ndo baba mwenye nyumba.
Eh, mimi ndo baba mwenye nyumba. Ndo mwenye nyumba hii.
Ah, unamdai?
Eh, ya ulisi.
Sasa unajiproud tu.
Namdai kodi.
Ah, baba kachukua hela ya watu, tutagawana.
Ah. Eh.
Ana 300,000 yangu huyu.
Hela ya watu.
Kalete langu, utakuja kumkuta kwangu.
Ah, sasa Faza sasa.
Twende basi.
Faza eh. Faza eh. Faza mwana, Faza bwana.